Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwanza leo Waislamu tumefurahi sana kurudi katika hii sehemu ya Karai, Karai Muslim, wale wanajua iko katika Kikuyu ndani huko mashambani. Nimefurahi kwa sababu kuna youth ambao wamejiorganize, mashallah, youth ya Kiislamu, na wakatuita kama Salim Daawah kidogo angalau tuwapige support. Na sisi kwa sababu tunafanya kazi ya dawa, na hii pia ni pati ya kazi ya dawa, kwa sababu vijana wa Kiislamu wengi wameingilia mambo ya madawa ya kulevya, wameingilia nini, kwa sababu katika jamii ya Kiislamu, youth ya Kiislamu hakuna mtu anaiangalia, wao wanaachwa tu hivyo, wakimaliza shule kila mtu anashika njia yake anakaa hivyo. Lakini ukienda kwa wenzetu ambao unapata kama ni Wakristo nini, unapata wana zile organization za youth, wanawaangalia kanisa, unaona iko na department ya youth, wanawaangalia hivi na hivi, kama ni project wanawaangalilia. So sisi Waislamu pande hiyo tumesaulika sana na watu walikuwa wamejisahau sana, lakini katika hii kizazi kipya, tukisema kizazi kipya ni hao wanakuja, ni watu kidogo mashallah, kwa kusoma wamesoma na wana mambo mengi sana ambao wanakuja wakifumbua. Wameenda na wakarejista katika grupu yao ya Karai Muslim Youth na wakapata certificate mashallah kwa serikali. So ni watu ambao wanatambulika na society na pia na serikali. Tatizo ambayo iko kubwa sana ni funding ya youth ya Kiislamu, angalau waweze kufanya project ambao wako nazo. Kwa mfano wametueleza hapa walikuwa na project ya kupanda mboga. Hapa kuna mashamba, hapa ni area ya mashambani, walikuwa na nini ya kupanda mboga na wakawa wamefanya fanya, lakini mvua ikanyesha ikawa kubwa sana, ikawa ndio hivyo project haikufaulu vizuri na hawakupata ile target kubwa walikuwa wanataka ya pesa. Sasa wakawa wako na project ya pili ambao wanataka kuijaribu, ambao ni project ambao wako na ujuzi ndani yao. Kuna mmoja ambaye ana hii ujuzi ya mambo ya pottery. Ya mambo ya pottery ni mambo ya kufuga kuku, kuku za nyama nadhani, ambazo zitakuwa zinakaa miezi 3. Na Waislamu, unaposikia Waislamu vijana wameshikana, ni vizuri tuwe tunawasupport kwa namna yoyote, kwa mawaidha, kwa nini. Na uzuri ya hapa umeona wote hawa ni vijana ambao mashallah shule wamesoma madrasa, na project yao nikiguzia kidogo tu alafu kwanza ndio tuwasikize, ni project ambayo inahitaji pesa ya Kenya 95,000, yani 95,000 Kenyan money. Hii Muislamu mmoja ambaye Allah amemjalia anaweza akatoa kama sadaka tujali ya kwa ajili ya Waislamu vijana kuwasaidia, kwa sababu nao wakipata hii project ikafaulu vizuri, na tunaomba Mwenyezi Mungu ifaulu, nao wataweza kuwalea vijana wengine. Vijana wasiingilie mambo ya usherati, madawa ya kulevya na mambo mingi. So ni kushirikiana na ni jambo ambalo linahitajika sana. Lakini kabla sijaenda sana, acha tumsikize kijana hapa kwanza atusomee Qur'ani kidogo, alafu ndo niingie upande wa pili inshallah. Majina wanakuita nani? Alafu tupe raha ya Qur'ani kidogo inshallah.
Kwa majina yangu naitwa Said Ismail.
Mashallah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakah lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tudhlimuna wa la tudhlamun. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Mashallah, mashallah, mashallah. Nadhani hii ndio youth ya Kiislamu ambayo iko hapa, haijajiingiza kwa mambo mengi ambao wako nayo. Na hapa nimeambiwa kuna watu pia wako na qualification zao. Kuna mmoja nimeambiwa ako katika field ya medical. Nadhani tugusie kidogo. Najua kuna Waislamu hapa pia wako ni ma professional upande wa medical, labda kuna chance pia na wewe ukapata hapo, ndio hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Diwani Muhammad. Nimefanya diploma ya Clinical Medicine and Surgeries Nakuru Kenya Medical Training College. Insha Allah graduation December.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukiwa na uwezo tutakuwako. Na kuna mwalimu, ni mwalimu eh? Huyu naye ni mwalimu wa secondary. Aha.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Weka sauti kidogo tukusikie.
Kwa majina ni Abdurahim Kariuki na mwalimu wa Kiswahili historia, na nimefanya degree nika graduate.
Mashallah. Naam. Naam. Mashallah.
Na.
Mashallah. Mashallah. Na kuna kaka hapa naye kijana naye aliniambia sijui ni upande gani naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Kwa majina naitwa Bakari Abbas kutoka Pakarai Muslim. Nimefanya Information Technology degree pale Technical University of Mombasa, graduation December inshallah.
Mashallah, inshallah. So hizo takuja inshallah tanini. Na kuna dada zetu nimeambiwa wengine wamefanya catering. Catering, mambo ya kupika. Ni huyu eh? Catering Madina ndio amefanya catering. Wewe tukiingia upande wa kupika ndio utakuwa unashughulika hizo. Inshallah. So Waislamu, ombi ambao tuko nalo mbele yenu ni kwa ajili ya 95,000. Sisi hatuna uwezo kama Salim Daawah, isipokuwa huwa tuwawafikishia wale Waislamu Allah amewajalia. Wallahi, mtie mkono wenu na mtusaidie kuwaokoa youth ya Kiislamu. Youth ya Kiislamu imesaulika sana. Huwa naona na tunaona uchungu sana, hususan huku mashambani. Unapata kwa mfano wengine, unapata kuna program zinaendelea kwa watu ambao si Waislamu na wanaita youth ya Kiislamu, vijana wa Kiislamu wanaenda pale, unasikia 3 days kuna seminar, wanaenda wanapata seminar, lakini kuna mambo mengi wanafundishwa ambao pia ni kinyume na dini ya Uislamu. Leo tukipata youth ya Kiislamu ambao wanaweza kukaa chini nao wakawafundisha wale youth ingine inakuja, hatutapoteza mwelekeo wa dini ya Kiislamu. So tuwaomba sana Waislamu wale ambao wanatusikiza tupate hii 95,000, alafu tutakuja kila kitu tunafanyanga vyenye huwa tunaenda katika program zetu. Na uzuri ni kwamba sehemu iko ya kuweka hizo kuku, wametengeneza nini yake ya kuweka kuku, sehemu iko, kila kitu iko. Kilichobaki tu ni funding tu peke yake ipatikane, ambayo itachukua miezi 3 hizo kuku kulewa. So chakula yake iko hapa na kila kitu iko hapa na kununua hizo kuku. So Waislamu tuwaomba tu tupate hii 95,000, na niko na chairman wa group yenyewe yuko hapa. Inshallah muda ni wako sasa, kama dakika 5 inshallah utuelezee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdalla Juma, chairman wa Karai Muslim Youth Group. Tumeshikana kama kikundi katika hapa kijiji cha Karai Muslim Community, na tumejaribu kuchukua hatua kadhaa kwa huu mradi wetu, na tumejaribu kufikisha kiasi kidogo, na tukapata changamoto kiasi ya fedha shilingi 95,000. So tungeomba Waislamu wenzetu wale pale wote wako waweze kutushika mkono inshallah, na tukiweza kumanage kufikisha hii mradi wetu mwisho inshallah, tutaweza hata si kushika wengine. So hapo tu tungeomba tu Muislamu mahali yote yuko atushike mkono na atuelekeze vizuri, na si tutajitahidi kukamilisha huu mradi wetu.
Inshallah, inshallah. Na najua itafanikiwa na Allah yupo na mambo itakuwa namna ambapo tulipopangilia. Allah atatia taufiki ndani yake na itakuwa wepesi. So dada yetu asione tumewaacha nyuma sana, naye atuelezee kuhusiana na mradi na namna mnavyoendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti iwe juu.
Kwa majina naitwa Fatuma Wamboi, Vice Secretary wa Karai Muslim Youth. Naishi katika kijiji cha Karai Muslim. Tunaomba mtusaidie. Tuko na changamoto kidogo ya tumejiunga katika dini na dunia. Tuko na changamoto kidogo ya pesa 95K. Sasa tunaomba kama Waislamu wenzetu muweze kutusaidia ndio tuweze kujiendeleza, na tukishasaidika tutaweza kushikilia mpaka wengine na tuweze kuwasaidia. Shukran.
Alafu chenye kingine Waislamu ambacho imamu ananidokeza alafu atatueleza vizuri ni kwamba hii group pia wanafanya kazi ya dawa na wanawahimiza wale vijana ambao hawakuji kuswali ambao ni Waislamu waje waswali, kwa sababu vijana wanaenda wanapotelea katika mambo ya kidunia, wanakimbizana na mambo mengine. So hii group nimeambiwa inafanya kazi kubwa sana hapa katika Karai Muslim. Na hii sehemu ni kwamba ni sehemu Uislamu uliingia kitambo sana, lakini watu wengi Waislamu waligura wakaenda sehemu za mijini na nini, lakini wale waliobaki pia ikawa hawana uwezo mkubwa. So hawa vijana wamekuja, wallahi imekuwa ni nguvu mpya, kwa sababu wameanza kuwaeleza wale vijana wengine waje kuswali. Hawa wasichana nao hivyo hivyo wanafanya kazi ya dawa katika hii sehemu. So ni grupu ambayo mashallah inafanya mambo mengi katika sehemu nyingi sana. Na imeguziwa pia, ilikuwa wasichana pia wana organize mambo yao, wanaita wale wasichana ambao wako hapo ambao ni Waislamu, wanawasaidia na vitu vingi sana zinahusiana na wanawake na wasichana, kwa sababu ilikuwa watu wanaitiwa hizo vitu, wanaenda kwa semina zingine kama kanisani ndio wanapewa. So nao wakaona hapana, afadhali wao wana organize hapa, pia wanasaidia Waislamu wenzao wale ambao kidogo wana challenge ya kimaisha na hawawezi nunua vitu vya kujistiri za wanawake, wanawasaidia, wanawapatia. So hapa kuna programu mingi sana inaendelea na hii youth, na hii ni ya kuwashikilia, alafu wakipata nguvu nao waweze kujiendeza vizuri. So Waislamu, narudia tu, twaomba tupate 95,000 kwa ajili ya kuwapa nguvu waendelee na mradi, na tukipata lazima tutakuja, tutafanya video, tutaonyeshana na tumewapatia na wameanza mradi yao, na wakati inaendelea hiyo mradi tutakuja kuitembelea inshallah, na Waislamu waone kabisa kile walichotoa na kusaidia ndugu zao Waislamu kinaendelea. So imamu, nadhani muda ni wako, nafasi ni yako inshallah, manake wewe ndio imamu wa Karia na umefanya kazi mzuri sana kuwapokea hawa youth wa hii area. Wallahi misikiti mingi sioni kama ina programu ya kuwakumbuka youth. Youth wanaachiliwa, wanaenda shughuli zao, lakini hapa mashallah umeanza kupafufua vizuri, na ndio vizuri hivyo. Tukipata youth hivyo na watoto wadogo nao madrasa wanaendelea, hawa nao wakisoma wanakuja wanashikana hivyo, na wale ambao mtabahatika ukienda katika hizo field ambao umesomea ukaenda, usisahau nyumbani, lazima unakumbuka nyumbani, unatia mkono na wewe una boost wale uliowaacha, namna na wewe utaboostiwa na wewe uwakumbuke pia, tuweze kuinuana kama jamii namna hivyo inshallah. Haya ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pili rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake. Pili ni kushukuru kundi hili la Salim Daawah ambao kwamba bila shaka wamekuwa kama mnavyoona wameshirikiana na sisi katika miradi mbalimbali. Tatu ni kushukuru hili kundi la vijana. Kwa kusema kweli ni vijana wenyewe wametoka na wazo wao wenyewe bila kusukumwa, na wakaanza fikra ya namna gani vijana wa Kiislamu watakuwa ni wenye kuinuka katika eneo hili. Na kama alivyoashiria Sheikh Salim, mara nyingi huwa kundi la vijana wa Kiislamu hawapati recognition, hawapati kutambuliwa na kuangaliwa, bali mara nyingi huwa tu ni lawama, mbona vijana wanafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo inakuwa ni challenge kwetu kama Waislamu kuona leo mpaka makundi ambayo kwamba si ya Kiislamu wanafanya fikra ya vijana wa Kiislamu. Sasa sisi kama Waislamu tunakuwa vipi? Na hii ni katika marhala muhimu ya ujana ambayo kwamba amesisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangalia.
Kwa hivyo hili kundi kama alivyoelezea lina miradi mbalimbali. Wako na miradi ya da'wa, kwa sababu katika hili kundi alhamdulillah kuna ndugu zetu wamesoma taaluma mbalimbali. Tuko na wengine ni mahufadhi wa Qur'ani, kuna wengine wamefanya taalim, tuko na wengine wako na degree za economics, degree za IT, degree ya education, pia masala ya udaktari. So ni kundi ambalo kwamba limekusanya yote. Manake kuna fikra ilikuwa zamani ya kuwa Waislamu wanafaa tu kusoma ilmu ya dini, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ilmu yoyote yenye manufaa ni bora zaidi. Kwa hivyo hili kundi, ndugu zangu, ni watu wameonesha kujitolea. Wamefanya miradi ya ufugaji wa kuku alhamdulillah, wamefanya hiyo ya ufugaji wa kuku iko katika pipeline, wamefanya mambo ya ukulima, wanaendeleza hiyo miradi kama hiyo umesikia Bwana Salim akitaja ya dawa. Wako na class tumeanza nao pia ya kuendeleza pia upande wa dini, kwa sababu ilmu ya dini pia haina mwisho. Kwa hivyo mimi ombi langu ningetoa kwa Waislamu ni tuweze kuwasupport. Tunaondoa katika ile fikra ya kuzoesha generation kuwa tunafaa kupewa. Sasa hawa wametuomba uwezo wa kuwa wao waweze kufanya nini? Wasaidiwe waweze kuanza mradi ambao kwamba utanufaisha ili na wao wawanufaishe na wengine. Kwa hivyo ni ombi tu kwa Waislamu, tena na tena tunarudia, tujaribu kuwasaidia vijana kama hawa waweze kujikuza, ili kwa sababu hii ndo mustakabali yetu, hii ndo future. Tukipata vijana ambao kwamba wanaendelea na masala ya dini na wanajiendeleza pia kidunia, hiyo ndo fahari kubwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nafikiri sina mengi ya kuongezea, ila ni kusema kuwa, kusisitiza kuwa tuweze kupromote vijana ambao kwamba wamejitokeza kwa ajili ya kujinufaisha katika dini na vile vile katika dunia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani imamu ameeleza vizuri sana. So Waislamu, ombi letu ni hiyo, tunataka wapate 95,000 ambao tukizipokea tu, hata kesho tukizipokea, ikifika kama kesho tutakuwa tumezipokea, tunaleta hapa, tunaonyesha na tunawapatia, kwa sababu wamejiorganize kabisa, wako na akaunti yao na kila kitu. Secretary namuona ndio huyo, so kila kitu wako nacho. Ni kundi ambayo imejiorganize vizuri sana. Mwenyezi Mungu awafanikishe katika fikra yao nzuri zaidi. So nadhani tupate tu majina na neno mbili, nadhani unaweza ambia Waislamu, huwezi kosa neno mbili. Unataka namna gani Waislamu watusaidie ama ikuwe namna gani? Manake tunaomba 95,000. Hii ni starting point ambayo itasaidia na nyinyi mjinue na muendelee na shughuli zenu inshallah. Jina na nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Farida Mwihaki, mimi ni mkaazi wa Karai Muslim. Tungependa sana mtusaidie, tuko na project, tungependa sana mtusaidie na pesa. Tukishika hiyo pesa tutafanya project na tutawaonyesha kenye tumefanya. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Fatuma Wamboi. Tunaomba mtusaidie na mtaona maendeleo. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Bakari Abbas. Tungeomba na tungewarai Waislamu wenzetu waweze kutushika mkono ili tuweze kufanikisha mradi wetu huu, na insha Allah na sisi tutakuwa ni wenye kuwainua wenzetu walio chini yetu ili tuweze kuwa mwongozo kwao insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Abdurrahim Kariuki. Na kwa watu wao sema tutaomba tupate usaidizi wa kuendeleza huu mradi na tutashukuru, na pia tuweze kuendeleza wengine wetu wadogo kwa wakubwa katika huu mji. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina ni Diwani Muhammad, Yangu ni kuwakumbusha tu kuwa al-muslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake, na katika kushikana ndo Uislamu umetawala dunia mzima. Na ningependa kumalizia kwa dua, twamwomba Allah awanusuru Waislamu wote, hasa Waislamu wa Palestine insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ali Mansur. Mi tu yangu si mengi, kumesha tu Waislamu wenzetu hapo hapo nje. Si ni mayouth wa Karai Muslim, ni tunadai tu help yenu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Said Ismail. Sisi kwanza naanza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ala ba'd, muumini kwa muumini mwenzake kama vile pila lazima zitategemeana, so lazima tusaidiane sisi kwa sisi ili tupate kukuza na kujikuza sisi wenyewe. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Allahumma nas'alu Allah Allahu nas'alu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Abdalla Juma, na kama tu venye members wamesema, sisi ni youth wa hapa Karai Muslim, na tungeomba tu kushikwa mkono, na tukishikwa mkono natumai mwisho mwisho mtaona mazao yetu, hatutaangusha, tutajaribu kuinua wengine na wengine inshallah.
Nadhani hawa sio members wote, ni wengi ndio nimeelezwa.
Tuko wengi.
Mashallah. Na huyu kijana nimeambiwa huyu mwalimu pia ni mtu wa kusilimu. Mashallah, mashallah. Karibu sana katika Uislamu, mashallah. So nadhani hatuna mengi isipokuwa ni hiyo, ni kutawakal sasa. Uislamu yote pia tawakal hapo. Inshallah, kama itakuwa imetimia by kesho, kesho kutwa nampigia tu imamu, takuja wote hapa, tunakuja namalizania hapa hapa, alafu mnaanza project, alafu naangalia baadaye venye itakuwa, na tunaomba iwe kheri. So imamu, unaweza tutilia dua inshallah, hiyo ingine tutawakal, namwachia Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min alkhairi fi ma atait. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur almuslimina fi Gaza. Allahumma ansurhum nasran azizan. Allahumma alayka bil yahud fa innahum la ya'jizunak. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma mazzik jam'ahum. Allahumma dammir diyarahum. Allahumma ansur man nasra din wa khudhul man khadhala muslimin. Waj'al allahumma baldatana hadhihi aminatan mutma'inna sa'ira buldanil muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.
Hii leo siguzi. Sijagusa, sijaigusa sadaka hapana, sijagusa. Kama ningegusa ningekuwa nimeingia kwa maandiko. Unaona, sigusi. Wewe wanakuita nani?
Alois.
Eh?
Alois.
Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Swali ambalo nitauliza Waislamu, acha nilakumbuke kwanza, alafu nitauliza.
Sasa wewe umeniambia Mkristo, si ndio?
Mimi
Mimi na swali moja ya kukuuliza. Nani aliambia watu wakuwe Wakristo?
mwenye aliambia watu wakiwa Wakristo
Wawe Wakristo. Nani aliyetangazia watu wawe Wakristo dini yao?
ni Yesu. Yesu.
Andiko gani Yesu amesema watu wakuwe Wakristo dini yao? Kipatikana leo mimi sihubiri hapa.
Okay.
Atulieni kwanza. Usiwache kiongozi atufunze. Kama Yesu ndiye anaambia watu wawe wa Kristo, si wacheni atufunze.
Mimi kwa mimi naweza sema Yesu, manake Wakristo wote wafuata Yesu, lakini mimi pia nafuata Yesu, ndio maana naitwa Mkristo.
Hiyo ni fikra yako. Je, kuna kitabu chochote kinachosema watu wakuwe wa Kristo? Yesu aliambia watu kuweni dini yenu wa Kristo. Yesu akahubiria watu akawaambia kuweni dini yenu wa Kristo. Kwa mfano, Qur'ani inatuambia tuwe Waislamu, 302 Qur'ani.
Kwa mfano kama hizi, tulia, utanipatia.
Kabla hujasoma,
Anataka nikuonyeshe kwa sababu na wewe nimekuuliza ukasema hiyo ni fikra yako. Mi nataka maandiko kwa sababu leo nikienda kotini niambiwe kwa nini wewe ni Muislamu, sitasema nilifikiria.
sijasema hivyo mimi.
302 Qur'an.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekuwa mshakuwa Waislamu kamili.
Enyi mliamini. Aha. Tunaambiwa tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. Qur'ani hiyo. Qur'ani 238 pia. Surah Bakara.
Sasa simtafute Biblia munisaidie Wakristo.
Hakuna shida, nitakupatia tu ufanye research yako hapo nje. Mimi wala siwezi mimi najua wewe ni innocent inheritor. Sio kupenda kwako. Sikiza Qur'ani 238.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Sikiza, kuweni na nyinyi Waislamu. Sasa je, katika Biblia kuna mahali unaambiwa ukuwe Mkristo? Utanipatia baadaye basi, utafanya research, sawa eh? Unashiriki kanisa gani?
Mimi ni Mkatoliki.
Mkatoliki.
Naomba Wakristo munisaidie tutafute hii kitu. Kama mimi silajui, kuna wenye wanajua hapa nje.
Hakuna shida, wamekusikia. Wewe kama kuna mchungaji au kuna bishop atafute hiyo. Wewe umeniambia ni Mkatoliki, si ndio?
Yeah, mimi ni Mkatoliki.
Na mimi zamani, unaona hapa nilikuwa Mkatoliki. Mimi nilikuwa altar boy kwa Katoliki. Nikahama huko nikawa Muislamu. Lakini pale kwa Katoliki kuna vitu vilinishangaza, ndio nikahama. Sijui kama ziko ama haziko, na nataka tuende pole pole. Kwanza pale kwa Katoliki wakati niko kuna masanamu. Siku hizi masanamu iko ama umetoa?
Patie niongoe. Okay, mimi sijui kama tuko hapa kupinga dini ama kupinga dini ni Uislamu, dini ni Ukristo. Sasa tumekuja kupinga dini ama tumekuja kuelimisha tujue uzuri iliko kule, tuendeni kule, ama tupinge dini tuseme dini. Maana yake siku hizi dini pia imekuja na mambo mingi. Hata Biblia tunasoma saa hii zingine zimeandikwa kwa ajili ya kutafuta pesa jameni.
Oh, so Wakristo wanaandika Biblia kutafuta pesa.
Sijasema Biblia pekee, hata hii Kurani kuna zingine zimeandikwa kwa maana yake Uislamu mimi sijajui kule vizuri, lakini pia wako na madini zao tu pale Kiislamu. Sio
Hakuna, Qur'ani ni moja.
kuna ingine ukiona hizo nini zao mosque zao, kuna zingine ziko na nembo za nyota na kuna zingine ziko na nembo za nini mwezi ikikuja hivi. Sasa hapa pia sio eti tunakufa tu kwa ajili hatujui, lakini ukiangalia pale vizuri jameni, mtajua ukweli.
Asanti.
Msidanganywe sana.
Aya, asanti. Ile unaona kuna nyota na kuna mwezi. Nyota maana yake Yesu wakati alizaliwa kulionekana nyota ndio iliongoza watu, sawa eh? Ndio wakamuona. Naona unapigiwa simu hapa.
Ngoja kidogo, niko Uislamuni.
Mwambie agoje kidogo, uko Islamuni. Sawa eh? Na mwezi. Wala katika Uislamu hakuna sheria ya kuweka, unaweza weka au ukakosa kuweka, haijawekwa lazima. Nanipata vizuri eh? Sasa swali yangu nilikuwa nauliza, huku kwa Katoliki nilikotoka niliacha kukiwa na sanamu, na ndio nataka tufunzane. Je, bado sanamu ziko ama mliondoa zile sanamu?
Okay, sasa jameni, mimi penye mnaniona hapa, hilo swali naweza ujibu kweli?
Oh,
Okay, yeye aliacha Katoliki akiwa altar boy. Okay. Sikizeni. Okay, yeye aliacha Katoliki akiwa altar boy, si ndio? Si amesema hivyo? Mimi hata altar bado sijafikia pale.
kabisa.
Siwezi.
Wala sijasema umefikia, nimeuliza kulikuwa na sanamu kwa compound. Yaani compound ukienda kuna sanamu ya Mariamu, mwanamke amechongwa hivi, amebeba mtoto, kuna mwingine unaambiwa ni Yesu amechongwa. Ziko ama mliziondoa?
Okay, labda bado wacha mimi ndio nijibu. Labda kwao kwa hiyo mahali alienda labda juu sasa kwetu penye na
Kwa Katoliki eh.
kwa Katoliki penye naenda kuna sanamu ya Yesu amesulubiwa kwa msalaba. Lakini yake hiyo ya Maria yenye anasema mimi sijawahi iona, labda kwa kanisa yao wakati huo.
Oh, asanti. Hakuna shida, anakataa lakini wanga ziko.
Hauwezi kupata ya Yesu bila ya Maria, lazima iwekwe. Tena inawekangwa pale nje ya Maria vizuri, mwanamke amevaa buibui hivi imewekwa. Yeye amesema hakuna, amesema moja ndio iko ya Yesu. Hakuna shida, karibia. Je, wewe umesema kuna sanamu moja iko pale ambao ni ya Yesu.
Ya Yesu. Yeah,
Biblia inakubali uende mahali kuna sanamu 21 Kutoka. Biblia inakataa. Sasa wewe nakuona ni mpinzani wa Biblia. Wewe Mkatoliki mpinzani wa Biblia. Tulia usikize Biblia inasemaje. Sasa wewe Mkatoliki unaipinga Biblia kwa sababu unaweka misanamu wakati Mungu unakataza misanamu. 21.
21 Kutoka inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Hey. Aha. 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 Aha.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Rudia. Ala, Mungu anakataza usijifanyie sanamu ya kufanyaje?
ya kuchonga hiyo nakubaliana na wewe.
Na ile ya Yesu pale mumecho
Oh, okay,
malizia chini,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala kitu chochote kilicho mbinguni
wala kilicho chini ya duniani,
wala kilicho chini ya duniani
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia,
Usivisujudie wala kuvitumikia.
wala usivisujudie wala kuvitumikia. Na sisi tukiingia lazima ulikuwa unaipiga magoti hivi. Na kwanza ya Mariamu lazima uende upige magoti mbili, uombe sala ya Mariamu, Maria mtakatifu uliyejaa neema, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Maria mama ya Mungu tusamee, sijui nini, mama ya Mungu, si ndio hiyo? Na Mungu ako na mama eh?
Mama wa Yesu sio mama wa Mungu. Mama
Wewe hujasoma katekizimu ya Katoliki wewe.
wewe umeacha altar bwana.
Haisemi mama wa Yesu. Sikia hata KBC asubuhi inasema Maria mtakatifu mama ya Mungu, sio mama ya Yesu.
Wacha
We Katoliki inaonekana umesoma juu juu.
wewe umeacha altar, wacha niwache moja alafu na nini.
Lete hiyo moja unataka.
Okay. Na
So sanamu wachane nazo.
nasema hivi jameni, kila mtu uamini kwa wokovu wako na Mungu wako.
Kwani Mungu angapi?
Okay. Kila mtu anajua venye anaomba na wokovu wake, sawa?
Sasa ngoja kidogo. Sasa kwa nini watu walimuuliza Mackenzie wakati Mackenzie alikuwa anaomba na Mungu wake anamwambia Wakristo wafunge mpaka wakufe? Mbona aliulizwa?
Aliulaghai watu.
Oh, so kuna watu wanalaghai watu kwa njia ya Mungu, si ndio?
Kwa njia ya Mungu hapa kuna mambo mengi
So kwa mfano watu wanawaambia watu waweke sanamu kwa nyumba ya Mungu, wanawalaghai
sio kwa Kristo pekee.
kwa sababu Biblia imekataza watu wasiweke sanamu.
Ni kweli Biblia
Sasa wewe usiwahi kwenda mahali kuna sanaa.
sanamu.
Kuanzia leo sawa eh? Lengo na maksudi ni kufundishana na kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Caleb Omwenga.
Karebo Mwenga. Asante sana. Muislamu au Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Hebu leo leta swali ambayo inakusumbua sana kuhusu Waislamu ama kuhusu dini ya Uislamu.
Mimi kuna kitu hapo ulikuwa unasema ya kwamba Yesu na Muislamu, ati Yesu alikuwa mwanafunzi ama alikuwa mtume. Biblia inasema ya kwamba wakati kitambaa ilikuwa inawekwa hekalu, wakati hiyo kitambaa ililaluka katikati, tuliondolewa mambo ya dini. Saizi kusema mtu kuabudu ni kutoa nini yako, roho yako, sio dini. Wasai kila Muislamu Mkristo ni kitu kimoja kwa Mungu. Pati kitu munachanganya kimoja ambao sisikii poa ni ile kusema Yesu alikuwa mtume. Yesu hakukuwa Biblia, hakuna Biblia inataja ati Yesu alikuwa mtume. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Na Biblia inasema nobody ataweza face uso wake hivi.
Asante sana. So tulia hapa, usiende mbali. Wewe unasema hakuna mahali Biblia inasema Yesu alikuwa mtume. Ni kwa sababu labda wewe haushiriki mwito wa mbinguni. Sikiza wale ambao wanashiriki mwito wa mbinguni. 3:1 kitabu cha Waebrania. Wanaamini Yesu ni nani? Wale ambao wanashiriki mwito wa mbinguni. 3:1 Waebrania. Sasa wewe ni venye tu ni Mkristo ambaye ushiriki mwito wa mbinguni. Alafu unasema ati saa hii hakuna dini. Maana yake ukisikia mtu anasema ako na dini haifai, inafaa sote tuwe pamoja. Sikiza inasemaje kwa kwanza kuhusu Yesu kama ni mtume.
3:1 waraka kwa Ibrania. Kwa hiyo ndugu watakatifu,
Tena hawa wanaitwa ni wale ndugu watakatifu.
Wenye kuushiriki mwito wa mbinguni,
Wale ambao wanashiriki mwito wa mbinguni, sijui kama wewe mmoja wao. Malizia.
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu
Sikiza, mtafakarini sana mtume. Kitu ya kwanza huyu ambaye anazungumzia hapa ni mtume. Pili ni kuhani mkuu. Malizia.
wa maungamo yetu Yesu.
Allah, kumbe Biblia inasema wale ambao wanashiriki mwito wa mbinguni wakubali Yesu ni nani?
Ni mfalme, ni wa Mungu.
Rudia.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Wale wanashiriki mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana mtume
mtafakarini sana mtume. So huyu anayetajwa hapa ni mtume. Jina yake ni nani huyu mtume? Malizia.
na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Kumbe wale ambao wanashiriki mwito wa mbinguni wanakubali Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Umeona? Na wewe ulikuwa unaambiwa ati Yesu sio mtume. 17:3 Yohana. Pole, lakini unajua wachungaji pale hawaonyeshi, wanaweka chuki tu watu Waislamu wanasema hivi haifai. Hapana. Someni, sikiza 17:3 Yohana.
17:3 kwa wenye kuandika kitabu cha Yohana. Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
So tukubali Mungu ni mmoja na Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu
Ndio tunapata uzima wa milele.
wa milele.
Uko tayari kukubali hayo maneno upate uzima wa milele?
Mi nimekubali, lakini kuna mahali hapo sijasikia poa.
Sasa mahali hujasikia poa ni wapi? Wewe umetuambia kwanza, umesema ati hakuna dini ya Ukristo wala dini ya Uislamu, si ndio umesema?
Nimesema wakati hiyo kitambaa hekalu ilikatika katikati, Mungu alisema hakuna mipaka tena.
Iliraruka.
Watu wote wale ambao wanaabudu neno lake wote wamekubaliwa kuitwa wana wa Mungu.
Hiyo itakuja baadaye. Hivi wewe uko na dini?
Mi niko na dini.
Oh, nilikuwa nadhani unasema ati dini haina maana. Dini yako ni gani?
Dini iko na maana.
Dini yako ni gani?
Mi ni Christian.
Maana yake wewe dini yako Ukristo.
Yeah.
Asante sana. Ukristo ilianza lini duniani? Kuna mahali popote kuna mahali Ukristo ilianza?
Hapana.
So haiko katika vitabu.
Kwa Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, na hilo neno ilikuwa Yesu mwenye. Ijataja ati kuna mahali ilikuwa inawekwa.
Sijauliza neno, nauliza dini. Kuna tofauti ya dini na neno.
Ndio hiyo nataka kukuletea dini.
Hii dini ya Ukristo.
Wakati Yesu alikuja kuhubiri neno la Mungu hapa nini duniani, ndiye aliweka hizi mambo ya dini. Dini ni kama tu kukuja pamoja, kuungana na tutengeneze dini yetu. Lakini wakati kitambaa hekalu ilikatika, hakuna mambo ya dini. Sasa tuko
Oh. So wakati kitambaa imekatika, mambo ya dini iliondole,
mambo ya dini, sasa tuko kitu kimoja. Huwezi kusema wewe ni Muislamu, wewe uko nini ama ni saizi dini siko, lakini kuamini Mungu ndio kitu ya muhimu, na umtambue Mungu kwa matendo yake
ama we ni Mkristo. Maanake sahi hakuna dini. Hata dini pia ni kitu ya muhimu kulingana na Biblia 6:20 Timotheo. Anasema kama una dini wewe maneno yako kwanza hayafai. So lazima uwe na dini. So dini pia kitu ya maana kwa sababu dini ndio inakufunza mienendo mizuri. 6:20 Timotheo wa kwanza.
6:20 Timotheo wa kwanza.
Timotheo.
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Allah, kumbe hata Paulo alipokuja anamwambia Timotheo, uilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno ambayo sio ya dini.
ya dini.
So ukiona mtu anaongea maneno na hana dini, maneno yake tunaambiwa tujiepushe na.
Nayo
Kwa nini tujiepushe nayo? Malizia.
Yasiyo na maana.
So mtu ambaye hana dini, maneno yake hayana So lazima uwe na dini ndio maneno yako yakuwe na nini?
haina maana na maana.
Sasa dini yako ulitoa wapi? Ndio nilikuwa nataka nijue. Kwa mfano mimi yangu iko Qur'ani 3:19.
3:19.
3:19 Qur'ani.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Simama hapa Sheikh bana, unishikie hii. Pole kwa kuchoka.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mimi Qur'ani imeniambia bila wasiwasi dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa wewe katika hiyo miaka yote umeishi kanisani, usaijiuliza Ukristo kama dini kuna mahali popote ambao mchungaji anakuambia ilipatikana?
According to the Bible, mimi si believe mu pastor, mimi na believe Mungu.
So wewe ubirifu wachungaji.
Hapana.
Asante sana, ubarikiwe, kwa sababu ukiwafuata sana watakutumbukiza kwa moto. So wewe unamwamini Mungu. Asante sana. Na Mungu akisema kitu ama akiambia manabii wake kitu, wewe unakifuata kile kitu, si ndio hivyo?
Actually manabii wengi kwa hii dunia siwezi sema wako, lakini huwezi tambua mwenye anaongea ukweli na mwenye anaongea sa.
Wachana na hawa saa hii. Wa saa hii ni mambo yao, wanatafuta mambo ya tumbo. Manabii wa saa hii ni njaa tu. Tunazungumzia wale manabii walikuwa kina Nabii Musa alayhi salam, Ibrahimu alayhi salam, wale manabii Isa alayhi salam. Kwanza umejua Yesu ni mtume na nini. Sasa huyu Yesu akiwa mtume, je, anawahusu nyinyi sisi wa Afrika? Alitumwa kwa mission ya kutufikia sisi au utume wake ulikuwa na limitation?
Hapana, hakuna limitation hapo. Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuja kuokoa yoyote anamwamini.
Mungu alikuja ama Yesu alikuja?
Yesu alikuja kuokoa yule amemwamini asipotee bali apate uzima wa milele.
So hakuwekewa restriction.
Hapana.
13:23 Matendo ya Mitume. Mimi naona kuna restriction zimewekwa pale. Hebu ziangalie alafu nisaidie. 13:23 Matendo ya Mitume. 23 Matendo ya Mitume.
13:23 Matendo ya Mitume
Mimi najua utaelewa tu. Inshallah, biidhnillah. Hebu sikiza.
inasema, katika uzao wake mtu huyo Mungu aliwaletea Israeli mwokozi,
Sikiza, ameanza kuweka limitation. Anasema Mungu amewaletea Israeli mwokozi. Hajasema Mungu amewaletea dunia nzima mwokozi. Amewaletea Israeli mwokozi. Sikiza habari.
yaani Yesu kama alivyoahidi.
Hey. Ala, kumbe ni ahadi Mungu alikuwa amewaahidi Waisraeli atawaletea nani?
Mungu
Rudia kidogo asikie.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi.
So Yesu ameletwa awe mwokozi kwa wana wa Israeli.
wa Israeli.
Na mimi ni Kikuyu. Pale mimi sipatikani kwa sababu wana wa Israeli kabila 12. Mimi sipatikani.
Hapo nimesikia mwalimu.
Mimi na wewe hatupatikani pale. Sasa mahali yetu ya kukimbilia ni hapa Qur'ani 758. Wakati huyu amekuja hajawekewa restriction, hajaambiwa tumekutuma kwa Waarabu peke yao, hapana. Huyu amefunguliwa milango yote. Qur'ani 758.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Naye Muhammad wakati amekuja anaambiwa atangaze kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote.
Wote.
Na ndio mimi nikapatikana pale 51 25 51 Qur'ani. 25 51 Qur'ani ndio mimi nikapatikana pale.
Hapo niko na swali mwalimu.
Wacha nikusomee hii, ulize swali yako. Nakupa nafasi yako kabisa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji muonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Sikiza, Mungu anasema tungeleta Kenya tulete muonyaji wao, Uganda muonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya watu wote. Sasa uliza swali yako.
Mimi nataka kuuliza swali yangu hivi. Muhammad si aliumbwa na Mungu?
Ni kiumbe cha Mungu.
Aya, mbona mnaita Muhammad ndio nini, ndio Mungu
Asante. Swali nzuri sana. Anauliza kwa nini nyinyi Waislamu mnamuita Muhammad ni Mungu? Ukiona mtu anaita Muhammad ni Mungu, huyo mtu atakuwa amekufuru. Maana yake atakuwa ni kafiri. Muhammad si Mungu. Muhammad ni nani? 48:29 Qur'an. Mbona imeweka vizuri Muhammad? Muhammad si Mungu. Ukiita Muhammad Mungu unakufuru. Wanake wale ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Sikiza 48:29 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Qur'an inatuambia Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mungu?
Yeye sio Mungu. Yeye ni mtume wa Mungu, anapata ujumbe kutoka kwa Mungu. Vyenye Yesu ni mfanyikazi wa Mungu, pia naye anapata ujumbe kutoka kwa Mungu. Hao wote walikuwa wako chini ya instruction kutoka kwa Mungu.
Sasa hapo tu believe ya kwamba hata Muislamu anaamini Mungu hako na Mungu ndiye ameumba Muislamu, ukweli ama uongo?
64:2 Qur'ani. Nauliza kama Mungu ndo ameumba Waislamu. 64:2 Qur'ani.
64:2.
Kitabu kisichokuwa na shaka
Cha Qur'an. Na unajua mimi napenda kwenda na evidence ndio usione na macho yako. 64:2 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote.
Mwenyezi Mungu wale ambao zinatoka anaweka, ule ambaye hana hapati dhambi. Sasa wewe unaniambia ati wewe lazima ukuwe na nywele nyepesi. Sasa nitatoa wapi? Niende nikatengeneze kwa salon? Ni Wakristo bana. Haya, wanakuita nani?
Naitwa Kevin. Naitwa Kevin.
Kevin, asante. Mimi wananiita Salim. Na usije ukaniuliza nawe kwa nini mikono yangu labda fupi ama nini.
Kwa hivyo mimi swali langu, mimi naomba kuelimishwa.
Naam.
Hata kama ni swali ndio kuna maswali itakuja, lakini naomba kuelimishwa.
Naam.
Na najua hiyo ni topic paka na niko na ufahamu inapatikana kwa Qur'an kuhusu majini.
Naam. Naam.
Ya majini ni nini kwanza? Unieleze majini ni nini? Ndiposa sasa baada ya pale nitakuuliza swali.
51:56 Qur'an, majini ni nini? 51:56.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ati anafanya research ya nywele kuwa ngumu na nini?
Mna mambo kweli kweli. Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Majini ni viumbe wa Mungu.
Kwa hivyo
Majini ni viumbe wa Mungu, wameumbwa kwa lengo la wa muabudu Mwenyezi Mungu.
wamwabudu Mwenyezi Mungu.
Ni viumbe vyake aliyowaumba.
Okay. Swali langu ni je,
Naam.
how is it that ni viumbe ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu sisi twaviona? How is it that majini si rahisi kuonana na binadamu?
Asante. Unajua malaika?
Malaika nawajua kwa majina lakini si kwa
Usai waona? Usai waona malaika?
bado.
Eh?
Bado.
Oh, so kuna viumbe ambao havioneka? Sio, unajua sasa ukiniambia kila kiumbe lazima kionekane, kuna kitu kama upepo. Upepo ni kiumbe cha Mungu na akionekani, na kinaangusha mpaka nyumba upepo, na akionekani, hakuna mtu asaiona upepo akasema ni ya black ama ni ya white, haionekani. Na akili iko, lakini hakuna mtu asaiona akili. Hata sauti unaweza enda ukatafuta nani ameongea, lakini akili ya mtu hakuna mtu asaiona hiyo akili. Ati useme hii akili ndio hii inakaa hivi na hakuna. So kuna vitu Mungu ameumba, hata uhai. Mtu haoni uhai, unaweka mtu hata kwa glass, mtu akifa, huwezi ona uhai ikitoka. So kuna vitu Mungu ameumba huwezi kuziona na hii macho yetu, mpaka Mungu akufungue macho. Wakati unakufa ndio utaona. Na malaika wako, hata hapa malaika wako huwezi waona, kwa sababu ni viumbe wameumbwa kwa hiyo uwezo. Mungu amewaumba, huwezi waona. Majini pia wako, lakini huwezi kuwaona na hii macho yetu. Mungu anaumba anavyotaka. Kuna viumbe ameumba huwezi kuziona, lakini ziko anavyotaka Mwenyezi Mungu. Hata shetani yuko na huwezi onana na shetani. Tuseme nilipiga kona nikapatana na shetani, hamna, lakini yuko. So viumbe wako ambao hawanaonekana na wengine ambao huwezi waona, na wako na ni viumbe wa Mungu.
So kulingana na Quran, sijui kama ni ukweli, ndio maana nimesema unielimishe. Sijui kama ni ukweli ama pia ni propaganda, lakini usiseme nimefunzwa. Ya kwamba kuna majini ambayo mwanadamu anaweza ishi nayo. Yaani hizo viumbe na nazungumzia majini, mwanadamu anaweza ishi nayo.
Naam.
Yaani kuna majini ambayo ni majina ambayo yameokoka na majina ambayo hayajaokoka. Yaani kuna majina ambayo yanamtambua Mungu, juu ni viumbe, inamtambua Mungu na wengine hizo viumbe vya majini vingine havimtambui Mungu. Kwa hivyo sijui kama ni ukweli kulingana na Quran ama ni uongo.
Kwanza umechanganya swali yako. Umesema kama unaweza ishi na majini. Kwanza kitu ya kwanza huwezi ishi na majini. Wawe wazuri, wawe wabaya, huwezi ishi nao kwa sababu ni viumbe ambao huwaoni. Sasa huwezi ishi nao kwa sababu hujui ni wazuri au ni wabaya. Haikubaliki. Katika Uislamu ni haramu, itaingia katika shiriki. Lakini katika majini kwa sababu wameumbwa lengo na makusudi wa muabudu Mwenyezi Mungu, kuna wale wameamini na kuna wale wamekufuru, maanake makafiri wako
Kwa hivyo kuna majina ambayo yanamwamini Mwenyezi Mungu.
kabisa, wako 100% wako.
Kwa hivyo hawa ambao wameamini Mwenyezi Mungu lakini hawaruhusiwi bado kuishi na mwanadamu ama wanaruhusiwa?
Hawaruhusiwi kwa sababu wako katika ulimwengu wao. Majini katika elimu tunaofundishwa katika Uislamu, wako katika nini ulimwengu wao, wana magari, wako na kila kitu na teknolojia yao kivyao. Sisi hatuwaoni. Wao wako mpaka na viongozi wao kivyao, wanafanya mambo yao kivyao, wana mahakama zao kivyao.
Wao sisi haturuhusiwi kuinterfere na wao. Ni kama malaika. Malaika wako na amiri wao, kiongozi wao ambayo ni malaika Jibril. Malaika wako na sheria zao na nini Mungu amewawekea. Sisi hatu interfere na mambo yao. Sisi tumepewa sheria ya binadamu. Tumeambiwa tusishirikiane na hizo vitu. 8:2 Qur'an. Usije ukashirikiana na chochote kama hicho. 8:2 Qur'an. Sisi tuko na maisha yetu kivyetu. Na ukiona mtu tu akishirikiana na jini anakuwa mshirikina. Maana yake asa mkufuru Mungu hata yeye. Na ule jini pia amekufuru Mungu, ndo wanafanya ukafiri wakiwa wawili sasa. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Hakika wanaoamini kweli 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 ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Aha. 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 Aha.
Hawana kuamini mizimu
Hawana kuamini mizimu, wala hawaamini mapango, wala hawaamini mashetani,
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineo.
wala mengineo. Sisi Waislamu tunaambiwa hiyo hatushirikiani nao, hatuamini sisi kabisa, kwa sababu wao wako katika ulimwengu wao. Sisi tuko ulimwengu wetu. Sisi tunafuata ile sheria Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Tuswali mara 5 kwa siku, tuishi na jirani wetu kwa wema, tufanye hivi. Kama wewe Mkristo, tunaambiwa wewe ni karibu kwa urafiki na Waislamu, ukija tunakufunza, ukikataa tunakusindikisha, unaenda mpaka kwenu mahali unataka. Wala tusije tukakuchuna.
Kwa hivyo ni propaganda kusikia ya kwamba Waislamu wengi wanapenda kuishi na majini.
Hizo ni story za ajaba. Unajua sasa story unaweza piga yoyote. Hata mimi naweza piga story nikasema Wakristo wengi wanapenda uchawi. Hiyo ni story yangu. Unaona? Hiyo ni story yangu. Sina evidence kwa sababu kama niko nao ningetoa, unaona eh? So hiyo ni story ya mtu. Mtu anaweza piga story yoyote anayotaka. Hiyo ni story yake. Sisi huwa tuna deal na evidence vyenye ziko. Story ni nyingi. We hata umesikia ndogo. Si mimi niliambiwa ukiwa Muislamu natolewa matumbo. Ati mtu akifa uanga anatolewa matumbo. Na nimeenda mazishi yote ni uongo. So stories ziko nyingi za uongo. Unajua kitu ambao kikijulikana ni kizuri lazima kirushiwe mawe, kwa sababu kinajulikana hii kitu ni kina matunda. Hata wewe saa hii labda unaweza ona watu hawana haja na wewe, lakini Mungu akikubariki uanze kutembea na Range Rover, itasemekana mpaka kwenu. Utasikia hata mtu labda ni kazini yako atasema fulani anaabudu shetani, Freemason ule fulani, na kumbe Mungu tu kakubariki tu, lakini nyumbani unaambiwa hata ni Freemason.
Utasikia wewe ni Freemason.
Ni Illuminati tena watasema. Na kumbe Mungu tu wewe umeenda umepiga kadili zako huku na wanaume, mmefanya kabiashara kameingiana, ukatajirika, ukaenda na Range Rover kako kadhati. Range Rover siku hizi inafika mpaka 48 million bana. Unatembea na kako ka 40 million hivi, watu watasema aye ule ameabudu majini bana, ule ameabudu shetani. Hawaamini kuwa Mungu ana uwezo wa kukupa. So utasemwa kwa sababu uko na matunda. Lakini kama huna matunda, wewe unakunywa chang'aa zako, hakuna mtu akupiga story yako ya kazi gani?
Wewe utasahaulika tu.
Wewe utasaulika tu. Itakuwa dakika 30 eh? Asante eh.
Sasa nikuulize swali.
Naam.
Nyinyi katika msikiti ama nyinyi katika Uislamu, nyinyi mnatumia mbinu gani kujua ya kwamba huyu mtu ni mtu labda kuna vitu ni muovu?
Naam. Naam.
Kwa sababu pia yeye mkienda kuomba ile siku ya Ijumaa pia yeye anaomba, pia yeye anafanya mambo yake. Nyinyi mnatumia mbinu gani kujua ya kwamba huyu mtu ni muovu na astahili kutangamana na nyinyi?
Asante sana. Kwanza sisi hatuko na mandate tumepewa na Mungu ya kuangalia watu waovu. Hatuna hiyo mandate. Hiyo mandate ni ya Mungu. Sisi hatuna judgment ya kujaji mtu ni muovu ama ni mzuri. Hiyo ni ya Mungu. Kwa sababu Mtume anasema atakwa huna, imani iko kwa roho, na sisi hatujui roho ya mtu. Anayejua ni Mwenyezi Mungu. Kazi yetu ni kufikisha, na kwa msikiti tunafanya kitu inaitwa fadhakir, maanake kuwakumbusha watu waache kufanya uovu. Lakini kufuatilia mtu, Mungu ametukataza, Mtume ametukataza, tunaambiwa watajasasu, tusichunguzane. Unaenda kumchunguza mtu wa nini? We fanya wema wako, lakini mtangazie huu ndio wema. Si kwenda kukuangalia ati sijui jana umelala na nani. Hiyo hapana, hiyo ni ya Mungu. Ni wewe upime nafsi yako, usifanye maovu. Kazi yetu katika Uislamu sio kuangalia makosa unayofanya. Kazi yetu ni kukueleza uachane na makosa. Kama unayafanya, achana nayo, kwa sababu Mungu ataenda kukuchoma. Unaweza kunificha mimi, lakini huwezi kumficha Mungu. Lakini si kazi yetu sio kwenda kuangalia watu ati kuwapima na ratili ati huyu ni mzuri huyu ni mbaya. Hapana, hiyo hakuna, labda kanisani kwenu.
Kwa mfano mimi ni mkafiri. Mimi siendangi kwa msikiti wala kwa Ukristo ama kwa kanisani. Na mimi nimeona karembo kazuri ka Somalia ka Muislamu. Na tumekubaliana nako. Ni lazima mnisilimishe ndo nikaoe.
Hiyo hauwezi silimishwa, kwa sababu ukisilimishwa ndio uoe, hiyo ni uovu mwingine.
Kusilimu, mtu anasilimu kwa ajili ameona ukweli. Tukikusilimisha ili uoe yako kalembo, alafu kesho yako kalembo kakufe, utarudi katika Ukristo wako, kwa sababu kale kalembo hakuna garantia ataishi milele. So wewe unasilimu kwa ajili ya Mungu, hausilimu kwa ajili ya mrembo wala kwa ajili ya kitu chochote. Haikubaliki kusilimu kwa ajili ya kuona mrembo, ni uongo hiyo, na hutakuwa Muislamu bado. Silimu kwa ajili ya Mungu.
Na kama una mpango huu about
Aboti hiyo mpango kama ilikuwa ati unataka usilimu ati ndio uoe yako karembo, aboti hiyo mpango, hakuna hiyo. Na hiyo shahada yako haitakubalika na Mungu. Mungu anataka unasilimu kwa ajili ya kujua huu ni ukweli, kwa sababu mrembo unaweza muoa leo, kesho mkakosana na akaenda na akaolewa na mtu mwingine. Sasa wewe itabidi uache dini kwa sababu kilichokupeleka kimeondoka. Leo unaweza enda ukaambiwa na mtu silimu nitakupa kazi, akakupa kazi, kesho akakufa, ndugu yake akakufuta hiyo kazi, itabidi utoke katika Uislamu kwa sababu kazi imeisha. Sasa wewe usisilimu kwa ajili ya kazi wala kwa ajili ya kitu chochote. Silimu kwa ajili ya la ilaha illa Allah, sio kwa ajili ya mtu yoyote. Uislamu hainanga kona, hapana.
Moja kwa moja kunyoka.
Moja kwa moja tunakuambia ukweli mahali iko, kwa sababu ukisilimu kwa ajili ya kupenda kwako na ajili ya nafsi yako, hata upate matatizo gani utavumilia, utakuwa na subra.
Nikuulize swali.
Uliza.
Katika Qur'ani kuna vitabu za Injili.
Katika Qur'ani hakuna vitabu vya Injili.
Kuna kitabu
Katika Qur'ani kuna habari, baadhi ya habari zilizokuwa katika Injili.
baadhi.
Lakini baadhi ya habari zilizokuwa katika Injili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa. Katika Qur'ani kuna baadhi ya habari zilizokuwa katika Taurati ambazo Mtume anakumbushwa. Lakini sio ati kwamba Taurati iko kwa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu chake kivyake na Injili ni kitabu chake kivyake.
Mimi nataka nikuulize swali ili nipate faida
Lete. Lete.
na usinifiche.
Sasa nakuficha nini? Hapa ni para uwanja. Sasa usani hukumu na sijauliza.
Inasemekana ya kwamba kuna Qur'ani ambazo zilikuwa zimeandikwa kule nyuma na zikachomwa. Zilikuwa na makosa gani zile Qur'ani ambazo zilichomwa?
Asante sana. Labda hiyo iwe hadithi pia ya Abu Nuwasi, kwa sababu sina hiyo aya.
Si hadithi, si hadithi. Kama ni hadithi,
Ulitoa wapi hiyo evidence?
Sunday nitakuwa hapa nitakuletea hiyo nini.
Nini hiyo?
Nitasoma hata kama ni Qur'an ama Biblia nikuletee.
Ngoja kwanza. Yaani utasoma Biblia uniletee kuna mahali Qur'ani zilichomwa?
Hapana, nitasoma Qur'an nikuletee.
Hiyo habari umepata wapi?
Basi kama utapata Sunday hakuna shida, nenda leta.
Swali langu lingine.
Lakini isiwe ni habari ya Abu Nuwasi.
Si Abunuwasi. Si Abunuwasi.
Iwe kwa Qur'ani au hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kwa sababu mambo ambayo sisi tunakubali ni haya mawili, mbili mbili Qur'ani. Hatukubali stori za watu, hapana. Na kuna jamaa hapa jana pia nilimwambia habari za watu hatukubali, kwa sababu mtu anaweza piga stori zake akaandika vitabu vyake kivyake, hizo hatukubali. Tunakubali vitabu viwili tu peke yake vimeambiwa mbili mbili Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Sisi tunaamini maneno ambayo yamesemwa na Mungu na mtume wake. Mambo ingine kando ya hiyo hatuamini, kwa sababu reference yetu ni hii Qur'an. Kabla hujaenda kitabu kingine chochote ni Qur'an. Ikikosekana kwa Qur'ani, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Lakini sio mtu amekula ugali hapa Kiambio akaandika kitabu chake, hiyo hatuwezi fuata.
Swali lingine.
Hiyo vitabu vingine tunavitaka magazeti.
Swali lingine.
Ulize hiyo ya mwisho.
Nabii Muhammad, mnamuita Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu Nabii Muhammad alifanya kazi yake ya huo unabii kwa muda gani akiwa hapa duniani?
Asante sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habari zake hizo za kufanya kazi zimeandikwa sasa katika hadithi. Maanake habari zake, amepata utume akiwa na miaka 40, amekaa Maka miaka 13, akaenda Madina miaka 10, akafanya kazi ya kutangaza la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah katika miaka 23, akafariki Madina, akazikwa Madina. Amefanya kazi ya dawa miaka 23, amepata utume akiwa na miaka 40. Hiyo ndio historia yake. Nanipata vizuri eh? Sasa kama uko na swali utakuja kesho. Manake muda nao unaisha.
Swali la mwisho.
Tulie hiyo ya mwisho. Muda nao naambiwa unakimbia, nipatie zawadi niko nayo hapa kidogo. Kuna watu walikuwa wameniomba zawadi.
Zawadi ama swali nayo ndio hiyo nayo time imekimbia sana. Kuna hao walikuwa wameniomba hizi Qur'ani tuwapatie ndio waweze kusoma, waweze kujua haki mahali ilipo. Zilikuwa 4 ama zimeisha? Aya. Sasa kesho nitaleta basi. Hapa kuna pamphlets ziko hapa ambazo ni nzuri sana. Kuna huyu alikuwa Muhammad Ali, namna alivyosilimu wa kutoka nini. Kusubirini tu utaipata tu. Hii utaipata, usiwe na wasiwasi. Hii iko utapata, inafunza Uislamu, namna ya kuvaa hijabu. Ay. Sasa mtanini? Sasa mmenikoroga kabisa. Ziko nyingi hizi mtapata, ziko nyingi. Hii ziko nyingi, tulieni, hizi ziko nyingi mtapata. Na watu wanapenda kusoma. Ziko nyingi hizi ziko, hata mkitaka kesho nitawaletea ingine. Pole pole tu. Hizi ziko nyingi za kusoma. Umebaki ingine? Na ule amechukua mbili, anaweza mpatia mwenza. Zimeisha. Nitakuja nazo kesho. Naona watu wanapenda kusoma sana. Za kizungu hizi. Tatafuta za Kiswahili pia. Nzuri sana za kusoma, ujue Uislamu umeanza wapi. Kuna ingine inafunza hijabu, mambo ya wanawake, so unaweza mpatia mwanamke ukiwa uko naye karibu jirani ajifunze. So nitawaletea material. Niliwaambia sisi hatufichi elimu, tunawaletea material mjisomee. Maswali mkipata mlete. Qur'ani nawaletea. Na kuna ule alisema juzuu ama ati tunasoma, nitakuletea juzuu uone venye imekaa na juzuu ni nini. Na huwa ndio inaanza na huyu ako nao, nitakuonyesha juzuu ni nini na Qur'an nini, vitu mbili tofauti. Nitakuletea uone kila kitu, maana hatutakangi propaganda, tunamaliza tunasema wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani zifukie Abi Mustafa, nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyumba yake na masaba zake na sisi ambao tumemfuata hadi siku ya mwisho. Leo ni siku ingine tumeingia katika uwanja huu baada ya kupotea kwa muda. Yaani mimi ndio nimepotea kwa muda kwa sababu ya matibabu hapa na pale, na still bado niko katika matibabuni, lakini leo nimekuja na tumeingia kama kawaida. Na leo kwa sababu sijakuwa kwa muda, naona hapa niko na kakaangu hapa. Kwa majina kwanza, mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu kama Adam, kama Nuhu, kama Ibrahimu na Ishmaili, Isaac, Yakub, Yusuf, na manabii wengine wote wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi ni Muislamu kama wao, na leo niko hapa uwanjani. Na kwa majina nimesema naitwa Hassan Kariuki. Sasa sijui kakangu naye unaitwa nani?
Mimi naitwa Wilberforce.
Wilberforce, jina lingine ya pili?
Yes. Wilberforce Wabwile.
Wabwile. Mimi ni Muislamu, sijui wewe nawe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Karibu sana katika uwanja wa elimu. Huu ni uwanja wa elimu kubwa sana. Nafikiri hapa watu wanajifunza mambo mengi sana hapa, yale ambao hawajui. Hapa ni kufungua watu macho, watu wafunguke, waweze kujua haki iko pande gani na batili iko pande gani, na pia kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye alituumba sote, akaumba Muislamu, akaumba Mkristo, akaumba Baniani, akaumba Shinto. Wale Majapanisi wana dini yao inaitwa Shinto. Hao wanaabudu kitu kingine, siwezi taja hapa mbele ya watu, ni kitu ya hatari sana. Hatari sana wale. So si zote tumetoka kwa Mungu na si zote tumetoka kwa ule baba yetu moja, Adamu na Hawa. Tumetoka hapo. Hii wote tunasikia kila mtu anaitwa mwana wa Adam, the son of man, the son of man, hivyo hivyo. Sasa leo una swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Tuweze kuangalia tuone kama tutaweza kujibu, kama tutashindwa basi masheka wako kule msikitini tutawafuata tu.
Okay, hii kitu yenye unasema nyinyi hamtambui Yesu. Yesu ni nabii kama Musa, kama Yoshua, kama Musa, kama Isaya. Wakati sijaona Musa, ndio Musa alikuwa nabii. Yesu wakati mahali anasema hakuna mtu atakayemuona Baba ila kwangu mimi. Kuna mahali Musa anasema hakuna mtu atakayemuona Baba ila kwangu, ama atakayevuka ng'ambo ile ila kwangu.
Asante sana, swali lako ni mzuri sana.
Na mimi kwanza nitaanzia kwanza kabla sijaenda kwanza kujibu swali lako. Hii jina Yesu mlitoa wapi? Kwa sababu hiyo jina ya Jesus na Yesu ni jina feki. Mlitoa wapi jina? Hiyo jina ilitoka wapi? Jina yake original ile aliitwa na mama yake ni gani?
Yesu
Yeah, jina yake ile aliitwa kwa sababu Yesu hakuwa mzungu, eh? Yesu hakuwa Mwafrika kama sisi, hakuongea Kizungu, hakuongea Kizungu, hakuongea Kiswahili, alikuwa anaongea lugha ile ya Aramaic language. Lugha yake ile mama Mariamu alimuita alipozaliwa ni jina gani? Sasa nieleze hapo kabla tujaenda mbele.
alimuita Yesu kwa sababu
Yesu ni Kiswahili. Yesu hakuwa Mswahili.
alikuwa mgani?
Yesu hakuwa Mswahili. Jina yake original ndio nauliza jina yake.
Jesus ni Kiingereza.
Jesus ni Kiingereza, hata si Kiingereza, ni Kigiriki. Ni Kigiriki kwa sababu walianza na jina Lesos. Sasa hii jina yake original Mariamu alimuita katika Aramaic language ni gani?
Emanueli.
Wapi? Emmanuel si Aramaic. Najua hii kitu imewakoroga sana. Hii kitu naonaga hiyo jina imetumika vibaya duniani, watu wanatumia hiyo jina na sio original name yake. Jina yake original ni gani?
Sasa kama unaijua kalete.
Kama unajua, chukua Korani hapo. Kwa Biblia hakuna jina yake ya jina ya Yesu original. Na kama iko naye unitolee leo. Unitolee jina yake original aliyeitwa na mama yake, original name ya Aramaic language. I challenge anybody leo, ni challenge leo. Haya. Korani 19 aya yake anzia aya ya 30 alafu uende mpaka 34. Uone jina yake original ni gani. Wewe kama uko na yako original unitolee leo.
19:30.
Anzia 30 teremke mpaka 34.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Anasema nini?
Yule mtoto akasema,
Huyo ni Yesu akiwa mdogo, alipozaliwa tu hivi tunaambiwa vile alisema.
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii
Kwanza anasema alipewa kitabu. Injili ilikuwa kitabu.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mama yangu, kumfanyia mema mama yangu,
Endelea. Mzazi ni muhimu sana.
wala hakunifanya niwe jeuri muovu, na amani iko juu yangu siku nilozaliwa
Kwanza yeye amezaliwa kwa amani
na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa. Sasa hapa mtu anaweza uliza siku atakayokufa, siku ya kiyama, kabla kiyama hakijasimama atarudi duniani na atakufa. Hivyo ndivyo tumeelezwa katika vitabu vyetu.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na siku atakapofufuliwa kuwa hai, huyo ndio nani?
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndio Isa bin Mariam.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Hii ndio kauli ya haki kabisa, lakini nyinyi mnatia shaka. Sasa nipe jina original. Mimi nimekupa. Kama uko na jina lingine niletee. Na kama huna uniambie tusonge mbele baada ya kushinda hapo.
Okay.
Kwa sababu najua huna.
Hapana, si sina. Nataka sasa kwa sababu hapo umesema ni Arabic, si ndio?
Si Arabic, hiyo ni jina yake original ile alipewa.
Na jina ya Musa original ni gani?
Musa, anaitwa Musa, si Moses. Moses ni kizungu. Musa ndio original jina yake.
Haya, sasa wacha nivae kiatu yako. Hiyo yenye nakubaliana na hii yenye imeandikwa eti sio Yesu. Mnamkubali yeye ndiye njia ya kwenda mbinguni?
Kwanza mambo ya jina tumetuachana naye. Unajua mwanaume, unajua tiana kusukuma kwa ukuta. Mwanaume ukisikia akisema hana, unasonga mbele, tunaachana naye tunasonga mbele. Na hiyo utapata mpaka kiama kisimame nakwambia.
Nimejaribu kulegeza ili tufuatilie
Haya. Haya, ndio tumeacha hapo, sasa. Sasa turudi sasa kwa mambo yako sasa.
ya kwa ile kuelewa yenye imeandikwa. Sasa
Hii funga sasa, funga hiyo sasa.
hata wafunge nimeigharimu.
Weka kando, funga kabisa.
Vile imeandikwa hivyo sio Yesu, si ndio? Kwa Kiislamu sio Yesu. Sasa hiyo vile imeandikwa mnaiamini hiyo ndio mlango ya kwenda mbinguni.
Gani?
Wanasema hakuna mtu kumwona Baba ila kwangu.
Alikuwa anaambia watu gani hivyo? Sababu alikuwa anaongea na watu fulani.
According na mafundisho yenye alikuwa anafundisha
Hiyo maneno alikuwa anasema, alikuwa anaeleza watu gani?
wanafunzi wake.
Wanafunzi wake ni kabila gani?
Yesu hakuwa na ukabila.
Hakuwa na ukabila. Mimi naona kama alikuwa naye.
Labda hapa.
Haya, 15:21 tuanzie hapo.
Mathayo
Ngoja kidogo tuone hiyo. Kama hubiria kila kabila tutaiona tu. Si ukaguzi iko hapa tu. Vitabu zimo.
15:21, kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Aha. Aha.
Na tazama mwanamke
Anasema hana ukabila. Wacha tuangalie kama ukabila huko ama hakuna. Aha.
Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Mwanamke huyo si Mwisraeli, ni Mkanana.
Mkananayo.
Endelea.
akampatia sauti yake akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Akisemaje? Aha. Aha.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu kwanza amekataa kumuongelesha kwa sababu kwanza yeye si mwenzake. Endelea.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba akisema, mwache ende zake, kwa maana napiga kelele nyuma yetu.
Sasa ni wanafunzi sasa. Aha. Kwanza wanafunzi wamekasirika na hiyo mwanamke. Kwanza si mtu yao, anaambia we, Yesu anamwambia Yesu, mwambie atoke hapa anatupigia kelele. Aha.
Akajibu akasema, sikutumwa
Aha. Aha. Aha.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Huyo ni nani?
Yesu anasema hakutuma ila ametumwa wapi?
Kwa kondoo.